Lakini mimi sana sana pia nashukuru serikali kuu, Mheshimiwa William Ruto, ambaye mimi nimekuwa jana katika mambo ya supplementary budget. Ameweka bajeti pesa ya kusaidia mambo za floods, lakini nahusia kwa sababu tunataka suluhu ya kudumu katika hii mambo za watu kila wakati kuhama. Kuna mambo ya housing program amepanga. Nasema wakati moja, wakati yeye alikuwa deputy, wakati ya Rais Uhuru Kenyatta, serikali kuu ilitoa bilioni 1 through Red Cross kusaidia watu waishi wajenge manyumba za semi permanent, na hapa kwangu walijenga karibu takriban nyumba 2,000, nyumba za mabati juu inawekwa kiuno na matope hapo na floor. Sasa mimi nahusia Rais William Ruto na namuomba sana, kwa sababu sisi tunataka mambo ya kudumu na kuna housing program vile yeye anasema bottom up. Bottom up ni rural areas. Tunataka atenge pesa hata kama ni bilioni 5 na apeane through Red Cross, kwa sababu Red Cross ni shirika ambayo iko na structures na pia ni waaminifu, sio mambo za ile bureaucracy mingi. Apewe hata kama ni bilioni 5 ili watu wa flood victims waanze kujengewa manyumba, waishi maisha ya heshima angalau kama Wakenya, kwa sababu hii sio maisha ya heshima. Watu wanaathirika. Angalieni watoto wadogo wa mama, mnaona vile hali wako, hawajakula, wanasumbuka hapa, ni shida kubwa sana. Kwa hivyo mimi namwambia rais wetu, sio mambo ya chakula peke yake sahi, aangazie ile mambo ya housing program, ijapo hata constituency yangu imewekwa, lakini atenge pesa fulani hata kama ni bilioni 5 apeane through Red Cross ili hawa watu waishi maisha ya kudumu, kwa sababu hiyo si jambo muhimu, jambo ngumu kwa serikali. Atenge hiyo pesa kwa haraka through emergency, na anajua yeye ataweza, na ipitie tu Red Cross vile ilifanyika wakati awali, ndio ile mambo ifanyike, ile mambo ya through bottom up. Vijiji shabebwa maji, watu ni kuogelea, kuna crocodile pale. So sasa wako hapo mahali salama. Rais aagize serikali yake wa through Red Cross hii hiyo pesa itumwe na watu waanze kujengewa manyumba. Hiyo ndio kilio changu, lakini otherwise nashukuru sana Red Cross na shirika zote na rais pia. Hata saa hii kuna chakula ametumana, lakini kidogo sana. Tana River imechumwa gunia 300 ya mchele, ambaye hii constituency yangu imepata only 100 bags ya rice. That is very little. Sasa hiyo itapewa nani? Nani akose? Ndio maana mimi kupitia ofisi yangu tumeleta unga hapa ili hawa watu wapate chakula, lakini well wishers ni wengi through Red Cross. Tunataka watu wapate chakula na watoto wapate chakula hasa na wamama.